Ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu. Siku ambayo pia tunaelezwa huruma ya Bwana, Misericordias Domini. Wewe Bwana Yesu ni mchungaji mkuu wa kondoo. Inaonekana kazi hii imeharibika, imeharibika, ndiyo maana kondoo wametawanyika, wengine wametekwa mateka, malisho mazuri hawana. Lakini wewe unazungumza na watumishi wako, unawaambia sasa, kama kazi imewashinda, nitaichukua mimi mwenyewe, nitaishika mimi mwenyewe, na mambo ya kondoo yataenda vizuri kama mchungaji mkuu unavyotaka wewe mwenyewe. Hii ni changamoto hata kwetu katika utumishi. Malisho yaliyo mema. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na uaminifu wako utaendelea kudumu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, yasikie maombi yetu. Amen. Naomba tuketi. Ndugu zangu wapendwa, kwanza tunamshukuru Mungu kutupa siku hii ya leo. Ni siku yake Bwana, ni siku ambayo kichwa kikuu kinasema Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Lakini katika somo hili la Agano la Kale tulilopewa, nianze na kitabu hiki cha Ezekiel. Ezekiel mwenyewe alikuwa ni kuhani, alikuwa ni maana yeye anapita dirishani, yeye anapita dirishani. Katika Kigiriki neno linalotumika kuonyesha Yesu ni mlango ni sura. Yesu ni mlango ule pale. Yesu anasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa kupitia mimi. Kwa hiyo wapendwa, tumwangalie mchungaji mkuu Yesu. Huyo ndiye atubebe sisi kama tunavyobeba watoto migongoni au tunavyowakumbatia kifuani hapa. Yesu atubebe. Sasa niulize, wewe umebebwa na nani katika maisha yako? Nani kakubeba? Umebebwa na nani katika maisha? Maana shetani anabeba watu wa Mungu, anawabeba. Mafundisho yanayofundishwa siku hizi, mafundisho mengi yamekuwa ni potofu, ni ya uongo. Maana hata kitabu cha Mungu kinaeleza wazi, huwezi ukajua manabii wawili wakiwa wamesimama hapa, nabii wa uongo na nabii wa kweli. Manabii hawa wapo, nabii wa uongo na nabii wa kweli. Nabii wa kweli atasema kama Bwana aishivyo. Nabii wa uongo kazi yake ni kutafadhalisha watu, kazi yake ni kuingia haya. Kwa nini? Siku hizi kuna mchezo wa kufundisha watu shetani. Kuna kundi moja nisikiliza habari juzi hapa gazeti la Nipashe, kuna watu zaidi ya 400 wamewekwa mahali wanafundishwa ushetani. Sijui huo ushetani ni mafunzo gani sasa? Ukaitwa hakufundishwa usatani. Yaani ushetani unajua ni mambo kinyume na mchungaji mkuu Yesu. Maana yake ndio umwasi yule mchungaji mkuu Yesu mwasi. Kufundishwa ushetani. Jamani, hata watoto wetu hatujui. Hatujui. Ndio maana watu wanasema iweni waangalifu, hamjui kile kinachofundishwa, unajua ni kipi? Huko aliko huko wanajifunza nini? Huko aliko usipoona wewe wanajifunza nini? Uko chauko uona mpayuko wakuona huko. Mchungaji mkuu Yesu atatuuliza maswali mengi, na sijui tutakapoulizwa maswali haya tutajibu nini. Lakini pale ninaposema ukishindwa nafasi yako pale ulipowekwa kama mchungaji, mahali ulipo, ile nafasi yako ikikushinda, athari zake ni kubwa katika maisha, athari zake ni kubwa sana. Lakini wakati mwingine tumuombe Mungu aendelee kuwabariki watu wake. Sasa huyu mchungaji mkuu Yesu anapozungumza, nataka nimalizie kidogo hapa. Uchungaji wa Yesu ni wa utumishi. Tena mimi neno la Kiingereza linalotumika ni servant, lakini mimi naenda zaidi ya servant. Naenda zaidi ya servant, maana niseme Yesu alikuwa mtumwa katika uchungaji wake. Umeona wapi wewe rabi, mwalimu mkuu wa Kiyahudi, anafika mahali anavaa apron inayovaliwa na mtumwa? Maana katika dola ya Kirumi walikuwepo watumwa zaidi ya 60 milioni. Hiyo ni kazi ya mtumwa kuosha watu miguu pale mlangoni, wakiingia kwenye nyumba.
Lakini Yesu anachukua kazi ya kuua, ndio maana Petro akakataa, usiwezi kuniosha mimi. Yesu anasema kama Bwana unaamua kuniosha, unioshe mpaka na kichwa chako. Unioshe. Akaambiwa asiyekubali nikimwosha au nikimtumikia hana shirika nami. Huyo ni mchungaji mkuu Yesu anamsema. Kwa hiyo Yesu anatulisha utumishi katika uchungaji wake, utumishi, hata utumishi kwa matoleo yetu. Mimi sijui, kila wakati naona Mungu labda ananipa kitu fulani cha kuongea kila wakati. Najiuliza wakati mwingine, hii kweli ni nafasi ya Lushoto? Huu wimbo tunaosikia, kwa mfano wimbo wa leo milioni 1 sijui na laki ngapi zile matoleo, mzee wa kanisa 1,200,000. Kweli ni wimbo wa kasetu hapa. Tunamtumikia huyu mchungaji mkuu Yesu kweli, ambaye anatubariki kwa baraka za rohoni, huko kwenye magari, huko kwenye biashara, huko mjini, huko hata kwenye jiji la Dodoma, Dar es Salaam, wapi huko, ukipita Mwanza, wapi kote huko, baraka za watu wa Mungu wanazobarikiwa na huyu mchungaji mkuu Yesu. Maana hata kule kuvuta hewa na kupumua tu, unajua ni neema. Akikunda pungua hata huko, hata zile mali ulizo nazo, hata kwa mamilioni, kwa nini, yote kuna yana kazi tena. Lakini hapa kweli kwenye hii madhabahu ya Yesu, huyu mchungaji mwema, bado ni wimbo wa Lushoto. Mimi kila wakati naona deni kidogo katika hili. Kuna wakati fulani nilienda mahali, nikaalikwa mahali, nikamwomba yule mchungaji wa pale mahali kwamba tupe mwezi mmoja, tupe mwezi mmoja ili tuweze kuonyesha kwamba wakili wetu kwa Bwana unaendaje, tubadilike. Na kweli yule mchungaji akakubali. Mwezi mmoja akanialika tena, nikaenda pale. Nikamwambia hiyo siku ya huo mwezi mmoja tujaribu kusogea hatua moja ya kumtumikia huyu mchungaji mkuu Yesu. Sadaka ile itolewe hapa juu kabisa. Yule mchungaji akakubali watu wavuke hapa watolewe pale. Ile siku waliniambia kwamba ilifika kwenye milioni 7. Matoleo yote ya siku ile milioni 7, hawajawahi kuona kile kitu. Sasa namuuliza huyu Yesu kwamba hizi mali zinatoka wapi? Si watu wanazo? Si Mungu amewabariki, mchungaji huyu mkuu Yesu amewabariki. Zinaenda wapi? Si zinaenda huko zilikotekwa. Maana usipokubali kumtumikia mchungaji mkuu Yesu na akosoe maanga, wale wasiosikia kitambaa walisamehe kidogo leo, lakini watatafsiriwa na wenzao, atafanya matutu mengi. Wewe ukipata mshahara unaingia kwenye mfuko uliotoboka. Haya, unasema mshahara ule, nikipata mshahara mkubwa siuoni mwezi haujafika hata siku tatu nne tano. Sitezungokele mara ikiingia kwa hapa, ingia kwa shimudia. Utavaa nguo husikii joto, ukipanda mbegu hakuna kinachoendelea, kile unachofanya hakifanikiwi. Jamani, siri iko kwenye hii madhabahu hii, madhabahu ya mchungaji mkuu Yesu. Siri iko hapo katika kumtumikia. Usidanganyike. Mafundisho mengine yote ya udanganyifu huko. Yesu Kristo anasema walionitangulia mimi, anasema ni wezi na wanyang'anyi, thieves and robbers. Ndivyo Yesu anavyosema. Terminology ni kubwa sana hiyo, nisamehe. Lakini anasema mimi ndiye mchungaji mwema, wanaopita katika hiyo madhabahu yake watafanikiwa. Na mimi ninaomba ufanikiwe. Ndicho kitu kikubwa ambacho naomba ufanikiwe katika maisha. Bwana Yesu wakati mwingine tunamuuliza, wewe Yesu kweli ni wewe Yesu tunayekutumikia? Hivi tulivyo hivi huwezi kufanya kitu wewe Bwana Yesu? Huwezi. Kwa nini watu wako wateseke? Kwa nini watu wako waendelee kuugua vitu mpaka mtu anafika anasema hii sukari ni yangu, hii pressure ni yangu. Unamiliki pressure wewe, unamiliki sukari wewe. Mpaka unasema ni yangu, pressure yangu, sukari yangu. Kuna vitu mimi nimevikataa. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Ombea kitu, una mgonjwa ombea. Kuna kitu gani kinakusumbua omba. Kama Mungu umefungwa hujatoa maisha kwa Yesu, toa maisha kwa Yesu. Kuna mambo Mungu anataka afanye kama alivyofanya kwa Mkilindi. Sio sijakupa mengine. Nikikupa mengine utashangaa. Nina vitu vingi. Nina vitu vingi. 2016 niongeze cha tatu hapo korogo yako nilikuwa naenda, sijui nishasema hapo mahali. Nilikuwa naenda. Ilikuwa tarehe 20 Novemba, ile siku yenye kichwa kinachosema uzima wa ulimwengu ujao. Nilikuwa nataka kwenda kwa Bwana Yesu, kila kitu kikafunga, macho hayaoni, kusema sisemi, kila kitu kimenyamaza siku hiyo. Lakini nilipoamka nikamuuliza Yesu, kwa nini hukunichukua nikaenda?
Nilimuuliza Yesu, lakini nafikiri Yesu ana makusudi, ndio maana ana makusudi ya kuniwekaweka ili niweze kutangaza sifa zake. Kama ni kweli ingekuwa siku ile hiyo na kuonyesha kitu cha tatu hicho na vingine Mungu anavyofanya kwangu. Ananiambia Zawadieli, rudi, kuna kazi hujamaliza, rudi. Ni kazi ya mchungaji mkuu Yesu akitaka kukuchukua na kuchukua wakati wote, tena hujui ni saa ngapi wala ni wakati gani akitaka, lakini utanichukua Yesu kwa wakati wako, unirudishe nyumbani, lakini nipe macho ya kuona ukirekebisha kazi yako isiharibike mikononi mwetu. Tutakaoharibika ni sisi, kazi ya Mungu haitaharibika. Simama kwa miguu yako.